Majisifu.
Lo, kumekucha. Lo.
Mwalimu Majisifu. Mwalimu Majisifu ni jina aina gani?
Majasi, mbona kasomea ukasisi kisha kageuka kuwa mlevi?
Kinaya, na mbona aende kwa mama ntilie ilhali kwake nyumbani kuna kila aina ya kileo?
Alikuwa na mwanamke mmoja.
Dola!
Na watoto watatu.
La, wale si watoto, ni masimbi na mashaka.
La, mtoto ni mtoto hata awe bonge la nyama.
Lakini kwa nini watoto walemavu? Je, ulemavu unaashiria nini?
Ukengeushi.
Ni wapi tumelemaa?
Na kwa nini tumelemaa?
Tumelemaa kwa sababu ya Mwafrika anayemwimbia Mwafrika mwenzake mawazo, fedha na hata siasa. Wizi wa miswada. Je, Mwalimu Majisifu ndiye mwandishi wa Kidagaa Kimemwozea?
Swali.
Gizani twapenyeza, mwangaza twauleta.
Sanaa. Kidagaa Kimemwozea.
Asiyekujua hakudhamini.
Nilipokuwa katika harakati ya kuandika mswada wangu, sikujifanya mjinga wa methali hii. Najua upo uwezekano mkubwa ya kwamba mhariri kutupa mswada wangu ndani, lakini si halaiki yako ya kupamauka kabla ya kuja yako. Pengine macho yako ni thabiti, wala hitaji miwani kuona mafao ya kitabu cha kitabu changu hiki. Pengine, pengine, pengine.
Ah, kwa nini umejitupa?
Ni nani wewe?
Mimi.
Wewe nani?
Mimi.
Hebu tokea nikuone.
Basi mwangaza ulikuwa hafifu, jua lilikuwa laelekea kuzama. Kijana mmoja ameketi kwenye ukingo wa ziwa Mawewe akisoma rula kubwa la karatasi. Imani alijitokeza kichakani na kujidhihirisha waziwazi. Nywele zake zilikuwa zimetimka timutimu.
Masalheri.
Aheri.
Kwani umejitupa?
Usiku sasa waingia. Yahitaji uwe kwenu au kwako nyumbani. Mtoto wa kike, waja nini hapa?
Na waja nini hapa? Niangalie vizuri. Niangalie. Je, na kama mtu aliye nyumbani?
Mimi sijui.
Sina kwetu wala kwangu. Wanitoneshe kidonda wewe bwana.
Basi nyamaza kulia. Ukilia utaniliza nani?
Waenda wapi? Wataka nini hapa?
Naenda sokomoko. Naenda kutafuta ajira ya shamba.
Kwa mguu tena kwa usiku huu?
Ndiyo. Sina nauli ya kushika gari wala chumba cha kulala. Wajua nimekuwa safarini. Safari ndefu huanza na hatua moja. Safari ni hatua.
Haya basi, tutakwenda pamoja.
Hapana.
Tutakwenda pamoja.
Hapana. Mimi sijui asili yako wala fasili yako. Tutaandamanaje kwenda pamoja?
Tutakwenda
Mizigo nishaweka tayari. Aha, sijachelewa kataachwa na gari. Aha, basi jikaze usilie mpenzi. Ah, nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Ah,
Na hivyo ndivyo Amani na Imani walivyo.
Amani na Imani walivyokutana. Basi ilikuwa siku ya pili tangu Imani alipozumu kuandamana na Amani, mvulana asiyejua siri wala fasili yake, kuelekea kule Sokomoko, kila mmoja akiwa na sababu yake.
Imani kwa sababu kaharibikiwa kwa baraka, kwa hiyo huweza kwenda popote kwanza alifu kwa kijiti.
Kweli.
Naye Amani,
Kwa sababu hawezi kuenda mahala popote isipokuwa Sokomoko. Dira yake yamwelekeza kule Sokomoko kama mahala pema pa kupatia elimu ya maisha isiyofunzwa vitabuni au vyuoni.
naam, ataka ajaribishe auonje unyonge katika ili mradi ataka kucheza karata nyingine ya maisha hapa Sokomoko.
Auonje unyonge katika uhalisi wake. Agonge asikie mlio kubwa zaidi. Ataka kujua kama kuelekea kule Sokomoko kutamsaidia kufumbua siri ya kumwokoa amu yake aliyefungwa jela maisha kwa kosa asilolifanya.
Nayo karata ya maisha atakayo kuicheza hapa Sokomoko ni siri, siri inayohusiana na maisha yake, siri inayohusiana na maisha yake, maisha ya nasaba yake.
Basi si kwamba hakujua kuelekea kule Sokomoko ni sawa na mtu kutia kidole gizani, mtu ajui hatima yake, lakini yumo tu katika safari ya kutingisha kiberiti aone kama ndani mna njiti.
Aone kama ndani mna njiti. Usiku wa kwanza walitembea hadi kulikoanuka. Siku ya pili walitembea mchana kutwa